Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa Gilly Bonny TV. Jina langu ni Maria Alphonse, ninakuletea habari mbalimbali. Ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya kabisa, na sasa twende sambamba. Ziara ya mwanasheria mkuu Tundu Lissu Ulaya na Marekani. Ziara ya mwanasheria mkuu Tundu Lissu Ulaya na Marekani. Mwanasheria mkuu wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu anatarajiwa kuanza ziara ya kikazi katika nchi mbili za Ulaya na Marekani kuanzia Jumatatu Januari 28 mwaka huu, ambako mbali na kufanya vikao kadhaa na viongozi wa kiserikali na jumuiya mbalimbali, pia atapata fursa ya kutoa mihadhara ya kitaaluma na kufanya mahojiano na vyombo vya habari. Siku hiyo ya kwanza ya ziara yake, Mheshimiwa Lissu ambaye pia ni mbunge wa Singida Mashariki kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na mnadhimu mkuu wa kambi ya upinzani bungeni, atakuwa nchini Ujerumani kwa siku mbili ambako atakutana na baadhi ya maofisa wa serikali pamoja na wabunge wa bunge la Ujerumani. Baadaye Mheshimiwa Lissu atazuru makao makuu ya Jumuiya ya Ulaya EU mjini Brussels, Ubelgiji, ambako atakutana na baadhi ya watendaji wa jumuiya hiyo, wabunge wa EU pamoja na wadiplomasia wa mataifa mbalimbali wanaowakilisha nchi zao EU. Baada ya Ubelgiji, Mheshimiwa Lissu ataelekea Washington DC, Marekani kwa siku 10, ambapo mbali na kukutana na Watanzania wanaoishi nchini humo, hususan katika maeneo ya Washington, Houston, Texas, Birmingham na Alabama, atakutana pia na maofisa wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani pamoja na watendaji wa Shirika la Kimataifa la Misaada la Marekani USAID. Hali kadhalika atakutana na kamati za mabunge yote mawili ya Marekani zinazohusika na uhusiano wa nje wa Afrika. Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Lissu atapata fursa ya kuwasilisha mada juu ya masuala mbalimbali katika taasisi muhimu ikiwa ni pamoja na Center for Strategic and International Studies CSIS na the Atlantic Council and the World Resources Institute WRI. Mheshimiwa Lissu ana historia na taasisi ya WRI kwani aliwahi kuwa mmoja wa watafiti wake katika miaka 20 iliyopita. Akiwa mjini Washington DC, Lissu atakutana na kufanya mahojiano na baadhi ya vyombo vya habari vya kitaifa na kimataifa vilivyoko mji mkuu wa Marekani. Mheshimiwa Lissu atahitimisha ziara hiyo kwa kufanya mhadhara mkubwa wa umma katika chuo kikuu cha George Washington GW. Chuo hicho ni moja ya taasisi kongwe na kubwa za elimu ya juu nchini humo na duniani kwa ujumla. Kutokana na umuhimu wa ziara hiyo kwa chama, siasa za Tanzania na mapambano ya kutafuta mabadiliko ya kweli nchini kwa ujumla, Mheshimiwa Lissu atazungumzia baadhi ya masuala kuhusu ziara hiyo pamoja na maendeleo ya matibabu na hali yake ya afya siku ya Jumapili Januari 27 mwaka huu. Imetolewa na Tumaini Makene, mkuu wa idara ya habari mawasiliano Chadema. Asante sana kwa wewe ambaye umeweza kuwa nami mwanzo mpaka hapa naposema bye bye. Endelea kuangalia Gilly Bonny TV, usiache kusubscribe. Asante sana na bye bye.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.